Kijiwe cha Hadithi Swahili Short Stories.
Majibu ya wasanii kwenye mahojiano tofauti. Episode 3.
Kwanza umenikumbusha hapo kwenye Zoom Production. Nachukia sana mtu kwa mfano hiyo alivyofanya hiyo event ya Zanzibar, comment za kusema au Mwamba akafanya interview akasema mimi natafuta attention. Ningekuwa natafuta attention basi ingekuwa tushagombana muda mwingi sana. Of course Zoom Productions was my own production.
Shout out to Pacha Mondi, the guy came through and we made history, you know? The guy is real good life, man. I just love the guy, man. So he came through and we made history, man. Shout out to you, my nigga. Where you
Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda tengeneza beat, nini nini. Afu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times because okay, anyway.
Miaka kadhaa iliyopita.
Diamond amekuokoa kwa kiasi gani baada ya kukuchukua na kukuweka WCB?
Ni sentence siwezi kuelezea kabisa. Kwa sababu kwa upande mwingine japokuwa dini ya Kiislamu hairuhusu hivi, lakini nikimwonaga hivi namuona kama babangu mzazi. Nikimuona hata siku ikitokea labda namkosea, kwa sababu mimi ni binadamu siwezi kuwa sahihi kila siku. Hata siku ikitokea nikimkosea jisikia vibaya sana. Kiukweli amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana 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 sana.
Ya, kwanza role model wako ni nani? Yaani mtu ambaye unamtazama, unajifunza vitu kutoka kwake, unataka kufanya either kwenye njia yake ama zaidi.
Ni Diamond.
Diamond.
Yeah.
Toka lini?
Tangu siku nyingi sana. Chola tu kwa sababu Diamond ni mtu ambaye na appreciate before sijaanza kufanya muziki au wakati niko underground, mimi nilikuwa ni fan mzuri tu wa Diamond. Lakini pia nilipokutana naye akasimama kama mtu ambaye ananitoa katika sehemu fulani na kunipeleka sehemu fulani, lakini pia kuishia hapo tu tukawa zaidi ya ndugu, yani haikuishia kwenye umeneji tu na kunimanage, lakini tukawa zaidi ya ndugu. Hii itabaki kuwa historia katika maisha yangu hata nikifa kesho kutwa. Najua mimi na Diamond Platnumz tunahusika katika Zoom Production.
Wanasema kwamba baada ya kununua vifaa ulimwambia Diamond arudishe a half percent ya kile ambacho ulitumia. Kuna ukweli?
Hizo ni stories tu, lakini makubaliano yangu mimi na Diamond ndio mimi na Diamond tunayafahamu kwamba tumefanya vipi, lakini naweza nikasema wamiliki wa Zoom Productions au wote ambao wanahusika na Zoom Productions ni sisi.
Uondoke WCB.
Yeah.
Utaondoka WCB? Kiambiwa bana Harmonize. Sio kwa ubaya, yani sio kwamba unaondolewa au nini, yani wewe mwenyewe tu sabana. Mimi bana WCB ndo basi tena. Swali fulani la kichokozi hilo.
No, hapana. Kwa sababu unavyozungumzia Harmonize unaizungumzia WCB, unavyozungumzia WCB unazungumzia Harmonize, kwa sababu bila Harmonize, bila WCB hakuna Harmonize, unajua.
Huwezi kuondoka.
Kabisa.
Basi ndo nakuwa na jukumu langu na mimi ni kuwachukua na kuwasaidia na kuwapa platform na watoke. Nitatumia hela, nitatumia nafasi ndogo nilikuwa nayo, nitatumia watu, timu nzima, kila kitu kifanikiwe. Sasa jukumu langu mimi kufanya hivyo ili wao nao kesho na kesho kutwa maskini Mungu wasikomboe familia zao, kesho na kesho kutwa nao wapate riziki, waweze kuwa na at least kuwa na uwezo. Lakini unapomtoa mtu yeye kushukuru au kuheshimu au kupenda au kuthamini ulichokifanya ni hiyo ni hiari yake, huwezi kumlazimisha. Na ukifanya kwa sababu ya kutaka yeye akurudishie shukrani, utamchukia kila mtu.
Kijiwe cha Hadithi Swahili Short Stories.